Tuliamrishwa kuwa wavumilivu, manake subra. Tuipigie mfano subra kwenye kuudumisha udugu wetu wa imani na kudumisha udugu wetu wa nasaba. Udugu wa imani ni udugu mpana sana. Vikwazo vingi vinapatikana ili upatikane umoja ndani yake. Shetani haachii hilo. Udugu mpana kweli kweli, lakini shetani haachii, anataka uvunjike. Na udugu huu mkubwa wa imani uanzie kwanza udugu wa nasaba. Udugu wa nasaba ni mkubwa kweli kweli mbele ya Allah. Shetani naye haachii vile vile kwamba uendelee. Sasa tuangalie hebu kwenye udugu ule ambao tunao wa karibu wa nasaba, jinsi ambavyo shetani hauachii. Manake akiachia pale mmefanikiwa, naye hataki mfanikiwe. Ndugu kiubinadamu alivyo kwa ndugu yake wa nasaba, huwa na ile izza na kibria ya udugu. Kwa mfano, nikimwendea ndugu yangu kabisa ambaye tumezaliwa pamoja, nikiwa na shida kwake, sitokuwa mnyenyekevu sana kama ninavyomwendea ndugu yangu wa imani. Na kwenda nikijua ndugu yangu huyu, nafika, asalamu alaykum, habari gani? Nzuri, salama salama, bwana nimekuja bwana na shida fulani fulani, kama vile yale ninayohitaji ya kwangu. Mpaka yule ninayemuomba shida anashangaa, yani anakuja anaeleza mambo makubwa, anajifanya kama vile tuna share. Na ukimletea ujuaji na nini taratibu taratibu, hutaki kumsikiliza vizuri, akwambia bwana, kama unataka mmekueleza ni hivyo, hutaki basi bwana, kirahisi tu. Lakini hapo hapo ndipo unaambiwa watawasau bisabri, wakahusiana watu kusubiri. Hapo ndipo unapotakiwa usubiri kweli kwenye sehemu hiyo, kwenye ndugu yako huyo aliyekujia namna hiyo, subiri kweli kweli, usivunje. Kipengele kingine tuangalie, ndugu zangu, dunia inavyotupeleka katika maendeleo tulionayo. Kila mmoja anababaishwa sana na utafutaji wa riziki, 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 maisha magumu, riziki. Riziki mbele ya Allah ni jambo mahtumu, yani lipo, limekwisha andikwa, lipo hivyo, ni namna ya kuifikia tu. Huwezi ukafanya ujanja ukaongeza riziki yako ulioandikiwa, wala hakuna ujinga wa kuweza kuipunguza ulioandikiwa, lakini taratibu za kuiendea tu ndio tutakazohukumiwa nazo, hizo taratibu za kuendea kuitaka riziki. Sasa sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu kinachotakiwa hapa ni kuipata baraka ya riziki au kukosa baraka kwenye riziki. Basi riziki unaweza ukaipata vile vile, lakini ikakosa baraka, na riziki hiyo hiyo umeipata ikapata baraka. Hili ndio jambo ambalo tunatakiwa tuwe makini nalo sana. Mtu anaweza kuwa milionea lakini hana baraka ya riziki, na anaweza kuwa na kiwango kidogo lakini ana baraka ya riziki. Hili ndio tunalotakiwa. Ni wakati gani upate baraka ya riziki ulioandikiwa, na ni wakati gani ukose baraka ya riziki ulioandikiwa. Na dalili za kuonyesha ni hizi fupi tu. Ukiona Allah amekutuma kwenye kazi yake na unaisimamia, unafanya, viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaridhika kuja kukuona, kukusikiliza, kushauriana, ujue riziki yako inabarikiwa. Lakini ukiona viumbe wa Mwenyezi Mungu wamekuogopa, wanakukimbia, kazi ya Mungu hukabidhiwi, una kazi za kwako tu, kila siku una kazi zako tu. Jamani, sijui naeleweka. Kila siku una kazi za kwako tu. Mpira utachezwa wapi? Mimi nitaulipia hivi. Kuna kitu gani? Mimi nitafanya hivi. Miss World ikoje? Hizo ndio kazi zako. Lakini kuna kazi za Mungu unakuwa unazo, halafu unapata ushauri, unashirikiana, unafanya hivi. Hata ndugu tu, ndugu zako wanapenda kuja kutembea kwako, wanakusalimia, nitafikia kwa fulani bwana, nitalala kwa fulani. Mwingine ndugu yake anasema mimi siendi huko bwana, mimi siendi. Hapo angalia kipengele hicho, ndio vipimo vya kuwa unabarikiwa riziki au hubarikiwi, vipimo hivyo. Sasa hebu sikiliza hadithi hizi fupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahima, yule ambaye anataka awe amepata furaha, awe amefurahishwa au aione furaha ya kukunjuliwa riziki yake. Riziki imekunjuliwa mpaka amefurahi, anataka aone hivyo.
Na aone athari zake za mambo aliyoyafanya zinakuwa endelevu baada ya kufa, falyasil rahima, anayetaka kuliona hilo aunge udugu, asivunje udugu. Minyana, kuwa na subra, uunge udugu, usiuvunje, utapata fadhila hizo za kuona riziki yako imekunjuliwa, imetiwa baraka, amali zako zinakuwa endelevu baada ya kufa. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa hivyo. Sikiliza hadithi nyingine. Inna amala bani adama tu'radu kulla khamis lailatul juma, matendo ya wanadamu huwa yanaonyeshwa mbele ya Allah kama vile yamesambazwa kila siku ya Alhamisi usiku wa kuamkia Ijumaa. Fala yuqbalu amalu qati'i rahimin, wakati matendo yakisambazwa hayapokewi matendo ya mtu aliyevunja udugu. Yamesambazwa pale, huyu amevunja udugu, hebu achana naye. Malaika, ondoa haya, ondoa. Hebu tuwe makini kwenye hilo. Hapo ndipo pakubarikiwa au kukosa baraka. Riziki iko pale pale, lakini baraka ya riziki hapo. Sikiliza nayo mwisho. Turadhu a'malu, hadithi imepokewa na Imam Muslim an Abi Huraira. Mtume anasema turadhu a'malu nnas fi kulli jum'atin marratain, matendo ya watu katika kila wiki huwa yanaonyeshwa mbele ya Allah mara mbili kila wiki, yaumi al-ithnain wa yaumi al-khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Na ndio Mtume alikuwa anapenda kufunga sana hizi siku, anapenda matendo yake yakionyeshwa awe amefunga. Tunakumbushana hilo. Mtume alikuwa anapenda kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Sasa fayughfaru likulli abdin mu'minin, yakishaonyeshwa anasamehewa kila mja muumini, kila mja muumini anasamehewa, ile kuwa ana imani yake tu, sio mshirikina, anasamehewa. Illa abdan bainahu wa baina akhihi shahna, ila mja ambaye yeye bado na ndugu yake kuna magomvi hayajaondoka. Ni muumini hivyo hivyo na matendo ni mazuri hivyo hivyo, yameletwa pale, lakini bado ana ugomvi na nduguye hawajamaliza. Basi matendo yale Allah anasema utruku hadhaini hatta yafia, waacheni hawa wawili, waondoeni kwanza matendo yao mpaka watakaporudi kwa Mungu akasuluhisha hili. Ndugu zangu, tuwe makini, tuzitengeneze riziki zetu ziwe na baraka kwa ibada hii ambayo inahitaji subra kubwa. Ibada hii ya kuunga udugu inayohitaji subra kubwa. Ibilisi anatia mdomo kwelikweli hapa. Hapa tutatengeneza riziki zetu ziwe na baraka, matendo yetu kila Jumatatu na Alhamisi yachukuliwe. Allah atujalie kuwa katika hao na ajalie Ramadhani iwe imetengeneza mioyo yetu imelainika, tuingie katika makundi haya.